Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuelezea itikadi ya Mashia katika Qur'ani kwamba Qur'ani imepunguzwa, Qur'ani siyo yote iliyoko katika Al-Mushaf Al-Uthmani, kwani kuna aya nyingine zao zimeondolewa. Kutuba ile ilikuwa ni ufupi tu wa kuelezea ukafiri wa Mashia wanavyoitakidi Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaelezea kwa ufupi itikadi ya Mashia, itikadi ya Rafidha kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Itikadi ya Mashia kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwatusi na kuwatukana na kuwalani, bali na kuwakufurisha masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Shekhe wao Al-Kulaini katika kitabu chake Furu'ul Kafi يقول قال جعفر عليه السلام: كان الناس أهل ردة بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلا ثلاثة: المقداد بن الأسود وأبو ذر الغفاري وسلمان الفارسي. Anasema watu waliritadi wakatoka katika Uislamu wote baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa masahaba watatu: Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi. Lakini wote waliritadi, wakiwemo makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndiyo madai yao ya kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Shekhe wao mwingine Al-Majlisi katika kitabu chake Haqqul Yaqin يقول المجلسي: قال لعلي بن الحسين مولى له، قال له: لي عليك حق الخدمة فأخبرني عن أبي بكر وعمر. Mimi kwako nina haki ya huduma, nielezee kuhusu Abu Bakar na Umar. Faqal: innahuma kana kafirain, alladhi yuhibbuhuma fahuwa kafirun aidha. Wao walikuwa ni makafiri, Abu Bakar na Umar walikuwa ni makafiri, na anayewapenda pia ni kafiri. Hadha takfirun lijamii almuslimin, hii ni kuwakufurisha Waislamu wote. Rafidha Mashia wanawakufurisha Waislamu wote, sababu kila Muislamu ni lazima ampende Abu Bakar na Umar, makhalifa wawili wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar kisha Umar. Wao wanasema walikuwa makafiri na anayempenda pia ni kafiri. Abbasul Qummi, moja katika mashekhe wao, ana tafsiri yake inaitwa Tafsirul Qummi. Anasema huyu fi qawlihi ta'ala: inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anaamrisha uadilifu, Allah anaamrisha ihsan, Allah anaamrisha kuwapa wenye undugu, na anakataza machafu, na anakataza munkar, na anakataza dhulma. Yakulu hadha Abbasul Qummi katika tafsiri yake anaoita Tafsirul Qummi, anasema al-fahsha Abu Bakar, wal munkar Umar, wal baghi Uthman.
Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, anasema al fahsha ni Abu Bakar na munkar ni Umar na baghi anasema ni Uthman. Hadha Abbasul Qummi katika tafsiri yake hiyo. Anasema tena Abbasul Qummi katika kitabu chake Mizanul Jinan, anasema Abu Bakar ridwanullahi ta'ala alayhi, kitabu chake hicho huyu Abbasul Qummi anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wal'an sanamai Quraish wa taghutayhima wabnatayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, walani masanamu mawili ya Makureish, pia walani mataghuti wao wawili na watoto wao binti zao wawili. Anakusudia sanamai Quraish Abu Bakar wa Umar, wa taghutayhima wabnatayhima, anakusudia mama Aisha na mama Hafsa radhiyallahu anhum ajma'in, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti walaaniwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma la'an sanamai Quraishin wa taghutayhima wabnatayhima, anamkusudia Abu Bakar na Umar na mama Aisha na mama Hafsa. Shekhe wao mwingine Ni'matullah al-Jazairi katika kitabu chake Al-Anwaru an-Nu'maniyya anasema waruya fi al-akhbar al-khassa anna Aba Bakar kana yusalli khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam was-sanamu mu'allaqun fi 'unuqihi wa sujuduhu lahu. Asema Abu Bakar alikuwa akisali nyuma ya Mtume sallam na sanamu limefungwa katika shingo yake, analisujudia sanamu. Kadhib, urongo. Eti Abu Bakar anasali nyuma ya Mtume na huku sanamu limefungwa katika shingo yake na anasujudia sanamu. Mtume sallam alikuwa amepewa uwezo wa kuangalia nyuma ya maamuma walio nyuma yake. Kama amepewa uwezo huo, kwa nini hakumkataza Abu Bakar kwamba vua sanamu lako? Lakini ni urongo wa Mashia. Hawa mashekhe wa Mashia wote kwa pamoja wanamkufurisha Abu Bakar ni Siddiq eti kwa sababu ya harbul murtaddin. Alipigana na wale waliotoka katika Uislamu, akapigana nao Abu Bakar ni Siddiq, inaitwa harbul murtaddin. Wanamkufurisha Abu Bakar eti kwa nini anapigana na hao, na nyinyi mnasema ni murtadi Abu Bakar, mbona amelipigana na hao murtaddin? Akasema Abu Bakar ridwanullahi ta'ala alayhi, law mana'uni iqalan kanu yadfa'unahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum. Lau hawa wangekataa kunipa kamba waliokuwa wakimpa Mtume sallam, ningepigana nao. Walikataa kutoa zaka, wakartad. Abu Bakar ni Siddiq akapigana nao. Mashia wanamkufurisha Abu Bakar, kwa nini amepigana na hawa murtadin? Kadhalik Al-Majlisi katika mashekhe wao katika kitabu chake Jalaul Uyun anasema la majala liman shakka fi kufri Umar, hakuna nafasi kwa anayetia shaka katika ukafiri wa Umar. Thumma qala fala'natullahi wa rasulihi alayhi wa ala kulli man ya'tabiruhu muslima wa ala kulli man yakuffu kufrahu. Anasema huyu Al-Majlisi, anasema laana za Allah na mtume wake zimshukie huyu Umar, pia zimshukie kila anayemzingatia Umar kwamba ni Muislamu, pia zimshukie kila asiyemlani Umar. Hadha Al-Majlisi, la'natullahi ala Shia ala Rafidha. Na ndio maana Al-Imam Shafi'i al-Muttalibi Rahimahullah anasema ma raaitu qauman, ma raaitu min al-ahwa'i min ahli al-ahwa'i qauman ashaddu ala Allah bizur min ar-rafidha. Sijaona katika watu wa bid'a watu wowote ambao wanamshuhudia Allah urongo. Ma raaitu min ahli al-ahwa'i qauman ashhadu billahi bizur min ar-rafidha. Sijaona katika watu wa bid'a watu ambao wanashuhudia urongo kwa Allah kuliko warafidha. Thumma qala rahimahullah al-Imam Shafi'i al-Muttalibi qal law kana ash-shi'atu min al-bahaim lakanu humura. Law wangekuwa mashia ni wanyama wangekuwa ni punda. Law kana shia min al-bahaim lakanu humura. Mashia leo wangekuwa wanyama wangekuwa ni mapunda wa mashia, kwa urongo wao mkubwa na ujinga wao. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imejaa sifa za masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingi. Katika suratul Fath Allah subhanahu wa ta'ala yaqul laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah amewapa radhi zake waumini masahaba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah amewapa radhi zake waumini hao waliokupa bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, akajua yaliyo katika nyoyo zao. Fa'anzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu katika nyoyo zao. Wa athabahum fathan qariba, akawapa ushindi ulio karibu. Watu hao waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu hao ambao Allah amewapa radhi zao, hivi watu hao wanatukanwa. Kuna baadhi ya watu wanawatukana watu hawa waliosifiwa na kupewa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi ndugu zangu Waislamu? Halafu watu hawa mashia, kuna baadhi ya Waislamu wanasema ni ndugu zetu mashia, wakifanya maandamano na wao wanajiunga katika maandamano hayo. Ujinga, jahal. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, akiwasifu tena masahaba hawa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala ta'ala wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah, mna ninyi hamtoi katika kuitetea njia ya Allah. Walillahi mirathu samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Sio sawa katika nyinyi wale waliotoa wakapigana kabla ya kufunguliwa Maka, waliotoa vyao wakapigana jihadi kabla ya kufunguliwa Maka, hawa wana daraja kubwa kuliko waliotoa wakapigana baada ya kufunguliwa Maka. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao Allah amewaahidi pepo. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao Allah amewaahidi pepo. Watu walioahidi pepo, walioahidiwa pepo, halafu kuna watu wanawatukana, wanawalani, wanawakufurishwa. Kafiri gani ataingia peponi? Kama wangekuwa ni makafiri, kwa nini Allah amewaahidi pepo? Yote hii ni kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mashia wanamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuona Allah ni mrongo kwa kuwaahidi masahaba hao pepo. Hakadha Shia i'tiqaduhum, hii ndiyo itikadi ya Mashia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, والحديث في الصحيحين من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم خير الناس قرني Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Bora ya watu wote ni karne yangu, masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia masahaba tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia tabi'un, atba'u tabi'in. Watu bora kuliko wote duniani masahaba. Halafu watu wanawatukana hawa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadithu fi sahih Muslim min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Msiwatukane masahaba wangu, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, lau mmoja wenu atatoa fi sabilillah jabali Uhud dhahabu, jabali Uhud lingegeuzwa dhahabu, mtu mmoja wenu akalitoa fi sabilillah, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, isingefikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake, fadla na thawabu walizonao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanatakiwa waamke, wajue uadui wao dhidi ya Uislamu. Huu ni uadui dhidi ya Uislamu, si uadui dhidi ya masahaba peke yao, ni uadui dhidi ya Uislamu. Unapowatukana masahaba tayari umetukana Uislamu, sababu masahaba ndio waliofikisha Uislamu. Mtume sallam baada ya kuwafikishia masahaba, masahaba wakaendeleza na kufungua miji ya Kiislamu. Ukiwatukana masahaba umewatukana Uislamu wote. Alislamu darun wasahabatu babuha. Alimamu Tirmidhi rahimahullah, Uislamu ni nyumba, masahaba ndiyo mlango wake wa kuingilia. Alislamu dar wasahabatu babuha. Unapowatukana masahaba umeutukana Uislamu, na unapotukana Uislamu wewe si Muislamu. Ukafiri wa Shia, ukafiri wa Rafidha. Ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu waamke mara kwa mara, wajue itikadi za hawa Mashia kwamba sio wenzetu. Mashia sio Waislamu kwa itikadi zao za wazi wazi na wazi wazi kuelezea katika vitabu vyao, kwa sababu chanzo chao ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ndio mwanzilishi wa Shia, Myahudi, akadai kuingia katika Uislamu katika ukhalifa wa Uthman. Huyu ndiyo chanzo na muasisi wa Shia, Myahudi. Kwa hiyo Mashia sio Waislamu, na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim buraau min ar-ridda bara'ata adh-dhibi min dami Yusuf alayhi salatu wassalam. Hakuna hata mmoja katika masahaba aliyertad. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu lazima waamke, wajue ukafiri wa mashia kwamba ni maadui, ni makafiri na ni maadui wa Uislamu. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا